Kipindi cha kwanza hatukukuwa vizuri sababu ekipe adverse imetuanza goli na ikapata kila occasion inakuwa ikipata inatumikisha vizuri occasion zao, na kipindi cha pili tumeingia kwenye vyumba vya kubadilisha jezi, tumefatisha consigne za kocha alivyotuambia, tukaviaplike mkiwanja na vimeendeka vizuri. Kama sijajidanganya, tunakuja kutana na ekipe yenye iko ni ekipe kubwa hapa Rwanda, ni ekipe imechukua kupe miaka mitatu kama sio miaka minne mfululizo, kama sikujidanganya. Tuko na kazi ya kufanya na tutaifanya kazi muwanja. Ndio kitu kile kimetuleta hapa ni kwa sababu ya kuvuta hizo idea watu wanayowazia kama Djibouti mpira uko chini, na Djibouti ni ekipe inakujaga tu ku compete lakini haina objectif. Ndio maana tuko hapa na nikizani mumeviona kipindi cha pili dhidi ya Vipers, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu siku ya kesho tutazidi kuapprove watu waone kama Djibouti iko mu high level.